اللهم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye anaweka siku na miezi iwe ni ibra kwetu, anaondoa miaka na karne iwe ni mawaidha kwa walimwengu. Na msifu na mtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye ni mmoja, hana mshirika, amestawi katika arshi yake, anasikia, anaona. Nashahidia kuwa Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake pia mjumbe wake. Amani na salama zimemkia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, tulikuwa tunatamatisha siku za usoni kitabu cha kuzikana. Waislamu watukufu, nafasi ya kuzikana ni moja tu, Mwenyezi Mungu aliitaja katika kitabu chake wakati alizungumza, alam naj'alil arda kifata ahyaan wa amwata, mimi si nimejalia kuwa ardhi ni makusanyikio yenu, ahyaan wa amwata, mko hai na mmekufa. Wale ambao wako hai wote watalazimika kuwa hapa, na wale ambao wamekufa wote watazikwa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, Mwenyezi Mungu katika aya nyingine akawa amezungumza, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, katika ardhi tumekutoeni na ndani ya ardhi tutakurejesheni. Wa minha nukhriju wa fiha nu'idukum, ndani ya ardhi tutakurejesheni. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na katika hiyo hiyo ardhi tutakutoeni kwa mara nyingine. Yote haya ni dalili tosha inaonyesha kuwa binadamu anazikwa ardhini. Hakuna mtu anaruhusiwa kufanya utaratibu mwingine kinyume cha utaratibu alioweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale wenye kuchoma watu, wale wenye sijui kufanya mengine ambayo labda hayako kinyume cha sheria Mwenyezi Mungu, wote hawaruhusiwi, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishasema tutazikwa hapa hapa ardhini. Waislamu watukufu, ikawa tumesoma utaratibu wa kuzika. Inakuwa ni sheria watu kuzika wakati jua litakuwa halipo katika kabidi sama, wakati jua limepiga utosi, ni karahia, ni kitu ambacho kinachukiza ndani ya sheria kumzika maiti, kwa sababu amesema Mtume, jahannama inakuwa inatupa mfuke wake. Ikawa ni utaratibu huyo. Ina maana wakati tunaenda kuzika saa 6 topo hapa jua linakuwa limegonga utosi, si sheria kama jinsi amezungumza mtunzi wa kitabu. Alafu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akaweka utaratibu kaburi jinsi litakavyoelekea, akawaambia Waislamu, qiblatukum ahyaan wa amwata, kibla chenu mko hai na mmekufa. Ina maana hata wafu lazima waelekezwe kibla, watazame kibla. Hiyo ni sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Akaweka utaratibu wa watu tuwe na lahdun duna shaqi, tuwe na mwanandani kama tutarahisishiwa na ardhi ikawa imeruhusu kitu kama hicho, pasi mfereji. Mfano Bujumbura pale Mbanda hakuna lahdun, hakuna mwanandani, hatuwagi tunaweka mwanandani, tuna shaku, tunaweka tu kamfereji kisha tunaweka juu yake mbao. Lakini mwanandani hata maiti haonekanagi kama jinsi Kongo wanavyozika, mashallah tabarakallah, wamepata bahati ya Ya kuwa na ardhi nzuri huwa wanaweka katika mwanandani, hawahitaji hata kuweka mbao wala majani. Wanaweka maiti katika mwanandani, kisha wanamwekea labina, tofari au kokoto, kisha wanafika wanafukia, na hakuna shida hapo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema mwanandani ni wetu na mfereji ni wale ambao wasio kwa Uislamu. Lakini sisi kwetu hapa Bujumbura hatuna uwezo wa kuchimba mwanandani kwa sababu ardhi hairuhusu kitu kama hicho. Tunaingia katika mlango wa hajiyat, mlango wa haja, kwa sababu hatuna tena njia nyingine au mlango mwingine wa kupitia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama akapanga utaratibu jinsi utakavyokuwa kwa wale ambao watakuwa ndani ya kaburi, watasema maneno yapi? Watasema maneno bismillah wa billah wa ala millati rasulillah, katika riwaya wa ala sunnati rasulillah. Zote hizi hadithi mbili zimekuja katika kitabu Ahkamul Janaiz. Kwa jina la Allah naanzia bismillah, ay abtadi bismillah, naanza kwa jina la Allah na naanza kwa Allah na kwa kupitia sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata mtu anaondoka anaambiwa sunna, yuko ndani mle anaambiwa sunna, ukiwa ndani ya kaburi unarejeshwa sunna. Kwa hiyo sunna itakuwa na wewe uko hai, na hata wakati unaingia ndani ya kaburi sunna itakuwa iko na wewe. Ole wako sasa uwe mpinzani wa sunna, ole wako uwe katika makundi mabaya mabaya kupinga sunna, sijui wa Shafi, sijui wa Ibadhi, sijui wa nani, yote yani makundi yanapinga sunna. Haya yote ni lazima patakuwa hoja zidi yako, kwa sababu Mtume hakufanya kile ambacho wanafanya wao. Mtume hakufanya kile ambacho wanafanya wao. Kwa sisi tunajifananisha na Mtume kwa sababu ndiyo njia pekee itatufikisha katika ridha na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa akizika, akamwambia ayyukum qarafa imra'atahu albariha, nani katika nyie alikutana na mke wake usiku wa jana? Hizo ni habari za kuzikana hizo. Usiku wa jana nani kakutana na mke wake? Akajitokeza mtu akamwambia, wewe usiingie katika kaburi. Hakuna sababu. Kuna mtu anataka kuingiza fikra zake na rai. Sasa kama ni mke wangu nifanyeje? Sawa, mke wangu ambaye ndio mke wangu nifanyeje na ndo amekufa? Wewe ukitaka kwenda vizuri, tazama kitabu kinasema nini na sunna zinasema nini kupitia ufahamu wa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn Khattab, mnafahamu ya kuwa Uthman ibn Affan, mnafahamu ya kuwa aliwazika, alioa mabinti wawili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alivyooa binti wa kwanza alikuwa ni Ruqayya, ni binti wa Mtume Muhammad, alikufa huyu. Na binti wa pili wa Mtume Muhammad alikuwa anaitwa Ummu Kulthum, alikufa. Siku alikufa Uthmani hakuruhusiwa au ye mwenyewe hakujiruhusu kuingia katika kaburi. Na haya mtayakuta katika fatawa za Sheikh Ibn Baz, ni kitabu kikubwa, ameashiria kitu kama hicho. Haifai hata kama atakuwa ni mume wake kuingia katika kaburi la mke wake madama alikutana, alifanya ibada ya ndoa usiku. Mtu anaweza akaingiza rai. Juzi nilikuwa niko na watu katika grupe tunaulizana maswali na kujibizana na kujibu. Akanambia, sasa huyo mtu atakutana na mke wake vipi? Unajua katika grupe kuna wazuri na kuna wale ambao kidogo hawajanyooka, lakini watanyooka. Akasema sasa atakutana naye vipi na ile hali ni maiti? Akasahau kuwa sisi tunaweza tukawa wanawake wawili au watatu au wanne. Mmenielewa vizuri? Yaani kuja ni huja, anakuja. Kuna watu wanakaa tu apinge ili akusikie ukoje. Sawa, ukoje. Alikuwa ni mtu nadhani sio mwenye asili hapa, kwa sababu hata lugha sikuisikia kama ni hapa. Kwa hiyo akawa anazungumza sasa vitako inawezekana aje akafanya ibada na mke ndo kafa, lakini akasahau ya kuwa mtu anaweza akawa na wake wawili na watatu na wanne. Mmoja akifa anaweza kuwa amekufa huku na huku alifanya ibada ya usiku. Sawa Waislamu. Kwa ndugu zangu, Uthman ibn Affan aliitwa Dhinuraini, mtu mwenye nuru mbili, kwa sababu aliwaoa wanawake Au mabinti wawili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara ya kwanza alivyofariki Ruqayya, akaja kwa Mtume amehuzunika kweli kweli, mke wake akafariki, akawa amemuoza Mtume, amemuoza Uthman mke mwingine, binti yake mwingine, akakaa naye akafariki pia. Alipofariki Mtume Muhammad akamwona Uthman anakuja hazinan, amehuzunika, akamwambia ningelikuwa na watatu za uwajinaka, ningekuoza, ningelikuwa na watatu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakutizama vile ambavyo watu wanatizama katika siku ya leo. Ndugu zangu, tayari Uthman ibn